Mimi nataka kuchukua hii fursa kumshukuru Mungu yule ambaye aliweza kuniokoa katika jambazi ambaye alikuwa ametumwa kunimaliza maisha. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uhai.
Ni mwakilishi wadi wa Burat Nicholas Lorot akimshukuru Mungu kwa kumwokoa mikononi walikuwa na njama ya kumwangamiza.
Na pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru wananchi wa Isiolo ambao wamejitokeza na viongozi ambao wamejitokeza kukashifu tukio ambayo la uoga ambayo la kumaliza mheshimiwa.
Kwenye mahojiano ya kipekee na Kamachu TV, MCA Lorot ameelezea jinsi mambo alivyotukia jioni ya tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2025 kwenye kumbukumbu zake, akikumbuka jinsi risasi moja iliyokuwa mabundukini mwa jambazi ilivyookoa maisha yake.
Elezea na nimerecord statement kwa DCI. I think statement yangu iko clear. Mimi nilieleza hapo awali ambayo kwamba nilikuwa pale baada ya kutoka ka assembly. Tulikuwa assembly na baada kutoka pale chamber tukaenda kupumzika ili masaa iweze kufika ya kuteremka nyumbani. Tulikuja pale kwa hiyo hoteli tukawa na kinywaji ya chai. Tukakunywa chai pale, taarifa ikafika. Mimi na ile mwenzangu, mimi niliweza kuambia mwenzangu kwa sababu alipata mwingine akawa anaongea, nikaambia wacheni mimi niende kwangu kwa sababu mimi natoka mbali kidogo. Na wakaniambia sawa bye. Na nilipotoka tu kuingia kwenye gari yangu pale parking hapo Galaxy Hotel, hapo mtu alikuja akiwa amevaa kofia hii ya bodaboda akiwa amevaa helmet. Helmet alikuwa ameifungua mbele kidogo tu na alikuwa na jacket, amevaa jacket ambayo kulikuwa na reflector. So mtu aliponigongea kioo nilikuwa namuona katika kioo, nikadhania pengine ni hao vijana bodaboda. Niliweza kuteremsha kioo kidogo, nikamuuliza unataka nikusaidie aje? Aliweza kunielezea kwamba anataka basari. Mimi nikaambia saa hii kwa sasa hakuna basari. Kumaliza kusema tu hakuna basari kwa sasa, nilisikia tu katikati. Kuangalia nikaona ni pistol, nikamuuliza unataka kufanya nini? Kabla sijamaliza hiyo kitu tayari jamaa alikuwa amenihem. Nikachomoa mkono kuweza kujikinga, kwa sababu mkono ni kitu ambayo huwezi kubali hata mtu akiinua panga mkono utangulia. So Mwenyezi Mungu alisaidia kwa hiyo mkono, ikawa lile sasa alipiga mkono. Ile wa pili alipohem tena nikaweka mkono akapiga mkono. Ule wa tatu ambaye alinipiga katika bega akakuja kabisa, alikuwa anataka kainua bega, Mungu akanisaidia kainua bega kabisa, akanilima kwa bega. Hiyo risasi ikaingia ndani ambayo imekomelea ndani. Ingine ilivunja mkono na ingine ikavunja vidole. Kwa hivyo hakuna mengine, na mtu alipomaliza akatoroka. Kumbe alikuwa amepark pikipiki kando ya lami. Kwa hivyo ilikuwa namna hiyo tu.
MCA Lorot akishikilia kwamba hilo lilikuwa ni njama la kumwangamiza kutoka ulimwengu wa kisiasa.
Kitu ya kwanza mimi, hakuna mtu mimi nimewahi kosana nayo. Sina ugomvi wote ambaye nimewahi gombana na mtu. Hakuna deal ambayo nimefanya na mtu. Hakuna mambo ati niliona wengine, nilisikia wengine walikuwa wameandika mambo ya family issue, mambo ya land. Sisi kwetu hatuna issue na land. Kila mtu ako na land. Na sisi kwetu hapa land ni kubwa. Na hata kama ni kununua huko na si pesa nyingi. So hiyo mambo ya land hakuna. So mimi ningependa kabisa idara ya DCI iweze kuharakisha kabisa itoe yule mtu aliyofanya hiyo kitendo, kwa sababu asipotoa huyo mtu bado usalama wetu iko katika hali mbaya. Tuko katika hali ya wasiwasi. Viongozi kama sisi ni viongozi ambao tumeteuliwa na wananchi kuwakilisha wananchi, kuongelea mambo yale, kuweza kusaidia mwananchi kimaendeleo, kimaisha, kivyovyote ile, kiusalama. Na kama viongozi ambao wameteuliwa wamepigiwa kura wanaweza simu wasiweze kuongea. So sasa nani ataongea kwa niaba ya mwananchi? Nani anaweza ongelea mambo ya maendeleo ya nchi? Kwa hivyo hiyo kitendo sio kizuri, tunalaani hiyo kitendo kabisa kwa yule mtu ambayo alipanga hiyo kitendo ambaye ni kitendo ya uoga ambaye haijawahi tendeka Isiolo, haijawahi tendeka kabisa.
Na kuona kwamba tayari ametoka hospitalini, ameshinikiza na kuona kwamba tayari ametoka hospitalini na anazidi kupata nafuu nyumbani. Lorot ameshinikiza DCI kuharakisha uchunguzi wake.
So sisi tulikuwa naomba idara husika ya DCI pamoja na security agency wangeharakisha, waweze kuharakisha ule uchunguzi ambao walianzisha.
Ufanyike haraka, kwa sababu najua DCI iko na uwezo ya kutoa ule mhalifu, kwa sababu kuna mitambo pia hata ya kuweza kunakili, yani ili kukamata ile simu zilikuwa karibu na mimi. Kuna hiyo nini, na mimi najua hiyo hali ikifanyika kwa haraka inaweza toa ile taharuki ama inaweza saidia kujua cha muhimu yule mtu alikuwa na nia gani, kwa sababu naomba watu wangu watulie, tuachie serikali waendelee na uchunguzi wao, wapatie serikali nafasi ya kufanya uchunguzi wao. Lakini kenye ningeomba sana ni hiyo uchunguzi imechukua muda, waweze kuharakisha tafadhali, kwa sababu nimesema hapo awali uchunguzi huo utakapotokea itatoa ile suspicious, kwa sababu kuna suspicious mingi katika wananchi na wanashangaa hili ni nini, tukio hili ni kwa sababu gani imetokea. Kwa hivyo ningeomba serikali iweze kuharakisha hii hali, hii uchunguzi iweze kutoa hiyo suspicious katika watu. Wale wenye hoteli waweze kuhakikisha CCTV zao zinafanya kazi. Itakuwa ni vyema na itasaidia hata sisi ama itasaidia wizara, idara ya security kuweza kurahisisha uchunguzi wao.
Kadhalika ameeleza umuhimu wa wawakilishi wadi kuwezeshwa kujilinda pia.
Na mimi nitaendelea kufanya kazi, sitaogopa kwa sababu kitu ya kwanza, nimejua maisha ya binadamu iko katika mkono ya Mungu. Kama maisha yangu si Mungu, mimi leo singekuwa. Kwa hivyo najua yule Mungu ambaye ako juu ndio mlinzi. Na pia nchi nyingine ningependa kuomba serikali husika, tunaomba MCAs. MCAs ni watu ambayo wanafaa kupewa silaha ya kujilinda na tupewe security. Na tungeomba hata kwa rais wetu ya nchi, tumekuwa na kilio ya MCAs pale ya kwamba sisi hatuna security. Kwa wale watu wamechaguliwa wote, the only person ambaye hana security ni MCAs. Sisi hatuna, tungependa tuwe na security, tupatiwe guard yetu ya kuweza kutulinda, kwa sababu maisha yetu iko katika hali mbaya. Ile mshahara tunapata ni mshahara mdogo ambayo hatuwezi huwezi kuandika security. Kwa hivyo tungependa serikali kuu ikiongozwa na my party leader ambaye ni President Dr. William Samoei Ruto aweze kusikia kilio ya MCAs. MCAs wamekuwa na kilio kubwa sana Kenya, kwamba wanataka wawe na at least maisha mzuri kama wale wengine.
Hata hivyo, amewahakikishia wakazi wa Burat kuwa hatarudi nyuma katika kuwatetea sawia na kuwakilisha katika bunge la kaunti ya Isiolo.
Mimi saa hii naendelea vizuri. Mkono si mbaya, mahali nilifunjwa, sababu nilifunjwa mkono, kuna vidole imevunjika, pia kuna risasi nilipigwa katika bega, iko ndani haijatolewa. I hope hiyo risasi itakuja tolewa, na saa hii siendelee vibaya, nasikia na kuna nafuu, kuna mabadiliko, nalala vizuri. Kwa hivyo hata ile uchungu nilikuwa nayo hapo awali imepungua kwa sasa. Kwa hivyo hali yangu si mbaya, hali yangu ni mzuri. Niko karibu kurejelea katika kazi yangu.
Nikiripotia Kamachu TV, ni ripota 001 Wajumbe Kamachu.